Kwa chombo chochote kile, kwa askari yeyote yule, kumtesa mteja wetu, kumdhalilisha mteja wetu, au kuingilia uhuru wa mahakama na kuiteka mahakama na kuifanya mahakama kuwa nini, kuwa mtero. Na tunasema tunamtaka jaji mfawidhi kuchukua hatua za haraka, na bado tunabakiza haki yetu ya kufungua mashtaka dhidi ya askari hawa wote wa magereza. Wamejifunika nyuso zao, tutahangaika kupata utambulisho wao na kuwashtaki wao katika nafsi zao. Hakuna sehemu yote katika katiba hii kama nilivyosema inayomruhusu askari kumtesa au kumnyanyasa mahabusu. Hakuna sehemu inayomruhusu askari wa jeshi la magereza kufanya hayo. Kama huyu angekuwa anakimbia, ingefahamika kwamba wangetumia nguvu nini, nguvu inayostahili kuweza kufanya nini, kumfanya asiendelee kukimbia. Sivyo alivyofanya. Sasa haya matendo yametusikitisha sisi, na tukaona Watanzania kupitia ndugu zetu wa vyombo vya habari wayafahamu na waweze kufahamu kwamba yale ambayo yametokea hayakubaliki, ni matendo ya kudhalilisha nchi yetu, yamechafua taswira ya nchi yetu. Dunia nzima imeona zile picha. Nimeona kwenye mitandao ya X watu wanarusha, wanalaani nchi yetu, wanalaani mfumo wetu wa haki. Sasa sisi kama mawakili tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunauokoa mfumo wetu wa haki kutoka katika nini, mikono ya hawa watu ambao ni madubwana, ambao hawaheshimu haki na uhuru wa mahakama, ili kwamba mwisho wa siku haki, muhimili wa mahakama uweze kutenda kazi yake inavyotakikana. Sisi kama mawakili ni maafisa wa mahakama, haturuhusiwi kufumbia macho. Kama askari magereza wao ambao wao wameapishwa, wanaundwa na jeshi na sheria ya nini, sheria ya jeshi la nini la magereza, na sisi kama mawakili tunaundwa au tunapata kazi yetu kwa mujibu wa sheria ya mawakili. Zote ni sheria zilizotungwa na bunge. Hakuna moja ambayo ni kubwa na nyingine ni ndogo. Zote ni sheria. Lazima tuheshimiane. Wanapokuja katika muhimili wa mahakama, wao ni wageni pale, wanatuletea mahabusu ambayo mahabusu wamefanya nini? Wamepelekwa mahabusu kwa nini? Kwa kibali au kwa amri ya hakimu, sio kwa kibali cha nini, cha magereza. Magereza hawana uwezo wa kumweka mtu yote ndani isipokuwa kwa amri ya nani? Ya hakimu au jaji. Hayo ndiyo yalivyo. Kwa hiyo wanapokuja pale wao ni kama ni wafanyakazi vile vile, ni wanatakiwa kuendana nini na amri za mahakama. Sasa na hivyo basi namtaka vile vile jaji kiongozi na jaji mfawidhi kuhakikisha kwamba si tu mtendao wetu Tundu Lissu anatendewa inavyotakikana, bali mahabusu wote, na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Askari wanapokuja mahakamani waje wakiwa hawajavaa kininja, wawaheshimu na kuwachukulia mahabusu katika misingi, katika waheshimu utu wao na wasiwatweze na kuwadhalilisha, kwa sababu yote hayo yanakiuka katiba ya Jamhuri.